Tumekuwa na meeting ya county huku Bungoma kupangilia mipangilio ya wanabodaboda, jinsi tunaweza kuelekeza mambo mazuri ya barabara na kukaa kuzuri kwa wanabodaboda. Sisi kama wanabodaboda, nawaambia wote kwa ujumla, hii Kenya yote mzima, tusijiingize kwa vitu za politics. Sisi kama wanabodaboda tuko na industry yetu ya kama ya wanabodaboda, na tunataka kama viongozi wanatutaka wawe tu kama tona yetu, kwa sababu sisi wenyewe hatujiwezi. Tunaendesha pikipiki ndiposa tunapata angalau unga ya jioni ama ya saa 7 ama ya kuamkia. Sasa mi wanabodaboda namwambia, nikimalizia nikiwaambia tusijiingize sana kwa wanasiasa. Wanasiasa wanatukawanywa sisi kama bodaboda, wanakutumia sisi kama jombo ambapo wanaitumia na wakifaulu wanaiacha hapo. Tukiwa na msimamo kama wanabodaboda, hao watu wenyewe watatutafuta na wataona industry yetu inaendelea vizuri na wataendelea na sisi.
Na ningeshukuru siku ya leo kwa viongozi wote kutoka sub county zote za hapa Bungoma County, tumeweza kukutana siku ya leo kwa mkutano na tumeweza kujadili masuala ya wanabodaboda na tumepata suluhisho jinsi tunavyoendelea na wenzetu. Na pia sisi kwa vile wameongea, mimi kama chairman wa Bungoma County, mimi nimeshaongea na wenzangu, tumeshaelewana. Sasa kwa jumla sisi wote hatutakubali haya maneno yalikuwa hapo kule nyuma tena iweze kuenea. Hiyo chapter tumeshafunga na tutaendelea kufanya kazi kama wanabodaboda, na tutapendana, tutashirikiana. Na la mwisho kabisa, sisi vile wamesema mambo ya wanasiasa tumetoka. Kwa hiyo niseme nikifika serikali yenyewe ifanye kazi, tutapea heshima yao, tutawaheshimu, tutafanya nao kazi kwa heshima. Ikifika 2027, ikifika kama chairman wa Bungoma County nitawapea mwelekeo ni nani tunasupport upande wa gavana, wa Bungoma County tunasupport na rais mgani ambaye tutasupport. Wakati ikifika 2027, ikifika sisi wote tutachumuiana, tujue njia gani tunakoenda sisi wote kwa jumla.
Niko na jibu ambalo juzi nimepeana katika press wakati Kwekwe amekuwa akituma. Niliongelea kuhusu serikali yetu ya Bungoma ambayo ni ya Ford Kenya na viongozi ambao waliingilia maandamano ya vijana, nikawataja na nikasema kama ni kuna upelelezi na uchunguzi ufanywe, ni kwamba hao waangalie, DCI iweze kumulika statement zao za M-Pesa. Na muda hujaenda, I think wengi wamenikosoa, wengi wamenipongeza, lakini hiyo ndio hali ya maisha na ninashukuru. Lakini muda ambao si mrefu tangia Jumatano, Alhamisi nikapiga hiyo press wiki jana, jana Friday, kile ambacho nilisema kama SG wa vyama vidogo vidogo ilithibitika, ikathibitishwa jana kule Chwele, baada ya mrengo fulani uliokuwa hapa Bungoma jana ukiongozwa na Riggy G, ukiongozwa na George Natembeya, ukiongozwa na Fred Matiang'i na wengine wengi ambao walikuwa hapa, maseneta na vile vile women reps na vile vile wabunge mbalimbali. Hapa kukawa na amani ya kutosha, lakini kufika kule Chwele tukaona kwamba magoons walionekana wameacha barabara moto na wanalindwa na polisi ambao wamevaa magwanda rasmi ya serikali, imeonekana kila mahali. Lakini kufikia leo hakuna hatua hata moja wamechukua, na ile hali polisi walikuwepo. Nilipotaja kwamba seneta wa Bungoma ni goon, kuna watu hawakuamini. Baada ya vituko vya jana, naona watu mumeona videos, mnaona Wakoli akitoka kwa nyumba fulani akipokelewa na hao magoon kwa mshangilio ya kushinda vita. Sasa mimi nataka kuuliza DCI Bungoma, OCPD Bungoma, kama kweli hawa wenye walitenda hayo jana wameenda bila sheria kuchukua mkondo wake, inamaanisha Haiti ambayo tunaisikia kwa mbali karibu inaanza Kenya hii. Mwenye pesa na uwezo atakuwa na uwezo wa kuhire goons wafanye chochote, na mwishowe hakuna popote sheria itampeleka. Sasa mimi nataka kuambia bwana DCI, hapo nyuma wiki jana umekuwa mbioni sana kuhakikisha waliandamana wameshikwa waliofanya maandamano ya amani, lakini hili la Chwele bwana DCI mmenyamazia. Sasa wale wengine ambao wameona hao mmenyamazia, hakuna hatua mmechukua, na ile hali polisi walikuwa pale, magari yakipasuliwa. Sasa nataka kuwauliza Wale ambao wameona haya, nyinyi mumeenda bila kuchukua sheria. Je, next watafanya nini?
Na kila ambacho mimi ningependa kuambia vijana wetu wa bodaboda, raundi hii tusitumike na wanasiasa. Mambo kama ya jana ambayo yamefanyika kule Musese Chwele ni mambo ambayo ni ya kusikitisha. Mimi nataka kuambia tu vijana tusijiingize kwa mambo kama hayo. Kama ni mwanasiasa kututafuta, atutafute na atufanyie maendeleo, lakini si kutuambia tuchukue mipini ama mawe tufukuze wengine, wanasiasa wengine. Hiyo si maneno, sisi tumeyakataa na tumekataa kabisa.
Ndio.
2027 sisi wenyewe kama wanabodaboda tumejipanga na tunajua vile tutafanya, lakini si lazima mwanasiasa atuambie ati tubebe mipini, tubebe mawe ndiposa achaguliwe.
Ndio.
Hapana, hiyo sisi tumechoka na tunataka tuambie wanasiasa raundi hii sisi tumejipanga kama bodaboda ya pikipiki tujikimu na tusifuate mirengo ama wanasiasa, kwa sababu tunapoangalia nchi yetu vile inavyonenda, tunaona sisi kama wanabodaboda ndio wanatutumia.
Yes.
Na mimi nataka kuambia wanabodaboda kwamba raundi hii tusitumike kupiga pikipiki maoni mbele ati ndio poza tupewe kitu. Afadhali tung'ang'ane na pikipiki zetu, alafu jioni tupelekee watoto wetu unga. Maneno ya kufuata wanasiasa raundi hii sisi tumekataa na tumekataa katakata.
Ndio.
Kama mwanasiasa atatutafuta, atakuja kwa ofisi na atuambie ni nini anataka. Alafu sisi kama bodaboda pia tutakaa chini tushauriane ni nini ambacho tutafanya kwa huyo mwanasiasa.
Kwa ofisi yetu siku ya leo tumekaa kama wanachama, tumejadili kwa ajili ya mambo ya maendeleo ya bodaboda, haswa sana na ushikamano na umoja ambayo tunahitaji katika Bungoma County kwa upande wa bodaboda. So kwa hivyo mimi na rai tu wenzangu wote, sisi kama wanachama wa bodaboda tusio wale watu ambao tunaweza kuwa pengine tunataka kututumike kwa mwanasiasa fulani ama pengine tupigane ndio tupate suluhu ya jambo. Sisi hiyo kwa bodaboda hatutaki, kwa sababu hayo hayatakuwa maendeleo. Sisi kazi yetu saa hizi ndakana tutoe tutafute pesa tutie mfukoni, ili hiyo sasa ndio itakuwa ni maendeleo, bali si kutoa fimbo tuende tupiga wenzetu. Kwa hivyo kama Bungoma County Association yetu tumesema sisi wote tushikamane, Mount Elgon, Trans Nzoia kule kwa mpaka Tongareni, tuende mpaka Bumula, Sirisia kule, wote tukuje pamoja, tufanye kama wanachama, tuendee pamoja. Kwa sababu siku ya leo imekuwa ni siku ya muhimu sana. Wageni wetu wenye walikuwa jana wakitembea katika Bungoma yetu County walitokea Busia, wale wanasiasa waliokuwa wakipita. Sisi tunasema kama bodaboda tusijiingize kwa mambo ya siasa, kwa sababu sisi katika Bungoma County hatuna hata waziri mmoja wa bodaboda katika Bungoma County Assembly.
Yes.
Sisi kama bodaboda katika nchi yetu ya Kenya hatuna waziri wala hata minister yote katika taifa la Kenya anayetuwakilisha. Kwa hivyo sasa sisi watu bodaboda wacha tukuje tu pamoja tufanye mambo yetu, tuache na mambo ya siasa, maana siasa iko na wenyewe.
Yes.
Sisi tu kazi yenye mahali tunakulia ni gia na mafuta kwa pikipiki. Hiyo tu ndio tunaenda tuking'ang'ana na watu wa watu credit.
Ndio.
Bure mambo mengine ya siasa sisi tutokemo, tufanye mambo yetu kama bodaboda na tutasonga mbele.
Za watu wa Kakamega, mimi nataka kuongelesha county commandant, police commandant wa hapa Bungoma. Mimi nasikia wewe umepewa pesa, umeamurisha OCPD na OCS washike vijana wetu hapa wawaingize kule ndani. Mimi ningependa kukuambia kwamba tufuate sheria. Hawa vijana ni vijana wanataka kukomboa nchi yetu. Mimi nataka kusema hivi, Bwana County Commandant, kama utaendelea na hii maneno, sisi tutakushtaki wewe kwa niaba yako wewe privately, uende uwajibike kwa hiyo hongo ambayo unapewa na Wetangula, ukuje ushike watoto wetu hapa.
Walikuwa wanasema kwamba wanapatia vijana mapini ati sisi tusiingie hapa Bungoma. Taarifa ya habari ndio hiyo. Bungoma tumefika, tujafika? Bungoma tumefika, tujafika? Iko Mungu anaweza kuzuia unatembea kuja Bungoma? Iko mtu waondoe jam 2027 ni wanaretire. Uongozi mpya umefika Trans Nzoia, umefika Bungoma, umefika Vihiga, umefika Kakamega, umefika Ukambani, umefika kwa Somali, umefika kwa Kalenjin. Sisi wote Kenya hii ni kazi, si ndio?